Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake theepluto's brother Sammy Tollad, na hii ni baada ya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Redna Rey kwenda mbele na kuapa na kusema kwamba hawezi kamwe kuco-parent na Sammy Tollad, na hii ikaweza kupelekea Maureen Actress kumwambia mbona akatae hivyo na yeye ndiye the biological father wa huyu mtoto wake, na ikaweza kupelekea Redna kusema kwamba mtoi atakuwa na baba lakini si Sammy Tollad. Na akasema kwamba yeye alitoka kule na hawezi taka kurudi huko kwa sababu yale ambayo aliyapitia na pia yale ambayo aliweza kuexperience, hawezi taka mtoto wake kuweza kutritiwa hivyo na kuweza kufunzwa hivyo, kwa sababu kulingana na Redna anasema kwamba Sammy Tollad ni mtu ambaye hadhamini hadhi ya mwanamke, kwa sababu ambapo alisema wakati ambapo alikuwa kidete alikuwa akimkazia mambo kadha wa kadha na kuweza kutumia Kikuyu proverbs ambayo inasema a woman is not supposed to do this, a woman is supposed to behave this way, na pia man talk this, man does this. Na pia kile ambacho aliweza kusema kwamba ni kwamba aliweza kutoka pale kwa sababu kulikuwa na too much cheating, too much lies, so hawezi taka kuweza kujirudisha pale kwa sababu alikuwa hurted pale, na alisema kwamba the reason why hataki co-parent na huyu si eti kwa sababu ako na anga ama kobita. Akasema kwamba yeye hata kabla aweze kutoka katika hii ndoa yake alikuwa already asha heal from the crime scene kabla aweze kutoka pale, na akasema kwamba yani alimpatia many chances za yeye kuweza kubadilika, lakini the more you give or the more you want him to change, the more alikuwa anamuhurt pale. Na pia aliweza kuremember kisanga ambacho kinamuudhi sana ni kwamba kuna wakati ambapo alikuwa akikosana na Sammy Tollad, inakuwa kwamba Sammy Tollad anapigia kila mtu wa kwao, anapigia babake, anapigia mamake na mandugu zake na kuweza kuwauliza ako wapi, na pia anasema kwamba eti alikuwa akimuuliza akichelewa by 9 p.m. hajafika pale, eti ajue yeye ni mke wa mtu, afai kukaa hivyo nje sana. Na pia alikuwa na nikana kwamba alikuwa akimstress sana pale, so ikaweza kupelekea huyu mwanadada kutotaka mtoto wake kuweza kulelewa katika that environment. Guys, that's all for today.